SADALA amekuwa SADALA. Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa nitakuwekea hapo msikilize Alikiba amefunguka kuhusiana na ile tweet yake ambayo alitweet siku mbili tatu zilizopita kuhusiana na SADALA. As you know, alimzungumzia SADALA kwamba analalamika awekwe kwenye zile nafasi za juu za wasanii matajiri hapa barani Afrika, kozi aliwekwa kwenye nafasi ya 28 kwenye ile orodha ambayo ilidaiwa kutoka kwenye jarida la Forbes. Lakini hatujui kama ilitoka Forbes kweli au la. Alikiba amezungumza hayo leo hii alipokuwa akitambulisha wimbo ambao ameshirikiana na Barnaba. Naomba nikuwekea hapo msikilize, then nitarudi.
Amenifurahisha muziki wake toka naanza kumsikiliza, na tuna historia ndefu. Ingekuwa tuna chance tungesema, lakini ndio Mambo ni mengi.
Tungesema mengi.
La pili vile vile ningependa kuwa encourage watu kwamba video ni nzuri. Waende wakaangalie YouTube pindi itakapokuwa tumetangaza kwamba imetoka, wasiache na waenjoy mziki mzuri vile vile, waendelee kusupport mziki mzuri.
For sure.
Umeelewa? Tunafanya mziki kwa sababu ya kufundisha na kuburudisha na kuelimisha.
Sawa sawa.
Hapo sawa sawa. Kwa hivyo la msingi ni kwamba mimi ya kwangu nimemaliza Mwijaku.
Tumemaliza.
Ila
La mwisho la kwangu kabla hujaondoka, kabla Barnaba hajajibu lolote. Mimi ni mfuatiliaji mzuri kwako na unajua ni shabiki yako namba moja. Niko Twitter, niko Instagram kwako.
Ndio.
Niliona ulizungumza kuhusu SADALA na maumivu yake na kujipandisha kwake na kulia.
Yes. Yes.
Kwanza utuambie SADALA ni mtu aina gani na nini maana ya SADALA? Na kwa nini SADALA alikuwa analia? Unahisi alikuwa na malio kilio cha sahihi?
SADALA ni jina tu.
Ndio.
SADALA ni jina ambalo kuna watu wanaitwa SADALA.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Kulia.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa huyo?
SADALA.
Ndio huyo SADALA?
Kuzungumza na SADALA. Mimi kwa kweli yani kililine haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time, wataona, kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Ndio. Hela ijifiche. Kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu waweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata
Husna, baadaye sio kanitafuta kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
ndio SADALA hiyo.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule, piga kelele.
Napiga kelele.
Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
kitendo cha SADALA kulia na kulalamika.
Husna.
Si ndio?
Jose Mara utakusema nini?
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa maraja kwa hivi SADALA kwa maanisha nini pale? SADALA ni nani? Ndio SADALA hajadiliwa.
SADALA ni mtu aliyekuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha. Ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania, that's it.
Kabisa. Nampenda amani.
Niko ni sijapenda ile iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwa nini usiende straight tu kumtaja na kuambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda? Ina maana yani hujapenda alichokifanya SADALA, mimi sasa simjui.
Katumia tafsida.
Nimemtaja SADALA.
SADALA mjui?
Taki tafsida hapa tuseme.
Mule kamtaja SADALA.
Ndio huyo mtu SADALA.
Mule kamtaja SADALA.
Wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unakaje?
Ndio SADALA unataka
Yeah.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja SADALA na kutaka kudunia.
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
Unahisi nani?
pia atakifanya Gea. Tukitoka tutaanza kumjadili.
Jose Mara achana naye.
Mimi mambo kujadili jadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho? Sema tu.
Sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
SADALA wapo wengi, wana kundi nyuma.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
yes.
Tumia jina SADALA.
Oh, jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha sio.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumiki lugha sio.
Ni msanii?
Ali King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
Ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta kiki, anatafuta kutrendi, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie la kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa, mi katika upande wa kiki sipo. Hata nilivyoandika ile nani, ile text, I mean, nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala
Yani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka kiki wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata kiki.
kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika kunifikiria kwamba natafuta kiki. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ni trend. Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio kiki labda. Umeelewa? Lakini mimi sifikirii mambo ya kiki. Umeelewa? Mambo ni mengi. La pili vile vile ningependa kuwa encourage watu kwamba video ni nzuri. Waende wakaangalie YouTube pindi itakapokuwa tumetangaza kwamba imetoka. Wasiache na waenjoy mziki mzuri vile vile, waendelee kusupport mziki mzuri.
For sure.
Umeelewa? Tunafanya mziki kwa sababu ya kufundisha na kuburudisha na kuelimisha.
Sawa sawa.
Hapo sawa sawa. Kwa hivyo la msingi ni kwamba mimi ya kwangu nimemaliza Mwijaku.
Ndio.
Tumalize.
Ila
La mwisho la kwangu kabla hujaondoka, kabla Barnaba hajajibu lolote. Mimi ni mfuatiliaji mzuri kwako na unajua ni shabiki yako namba moja. Niko Twitter, niko Instagram kwako.
ndio.
Niliona ulizungumza kuhusu SADALA na maumivu yake na kujipandisha kwake na kulia.
Yes. Yes.
Kwanza utuambie SADALA ni mtu aina gani na nini maana ya SADALA? Na kwa nini SADALA alikuwa analia? Unahisi alikuwa na malio kilio cha sahihi?
SADALA ni jina tu.
Ndio.
SADALA ni jina ambalo kuna watu wanaitwa SADALA.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Kulia.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa huyo?
SADALA.
Ndio huyo SADALA?
Kuzungumza na SADALA.
Ehe.
Mimi kwa kweli yani kililahi haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time, wataona, kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Ndio. Hela ijifiche. Kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu waweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya kidogo uweze ikaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata
Husna, baadaye sio kanitafuta kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio hapo SADALA hiyo.
Napiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
kitendo cha SADALA kulia na kulalamika.
Husna.
Si ndio?
Jose Mara utakusema nini?
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa Mama Raja kwa hivi SADALA kwa maanisha nini pale? SADALA ni nani? Ndio SADALA hajadiliwa.
SADALA ni mtu alikuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha. Ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania, that's it.
Kabisa. Nampenda amani.
Niko ni sijapenda ile iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwa nini usiende straight tu kumtaja na kuambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda? Ina maana yani hujapenda alichokifanya SADALA, mimi sasa simjui.
Katumia tafsida.
Si nimemtaja SADALA.
SADALA unjui?
Taki tafsida hapa tuseme.
Mule kamtaja SADALA.
Ndio huyo mtu SADALA.
Mule kamtaja SADALA.
Wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unakaje?
Ndio SADALA sasa unaona nataka
Yeah.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja SADALA ndio kujibia.
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
Unahisi nani?
pia atakifanya gea. Tukitoka tutaanza kumjadili.
Jose Mara achana naye.
Mimi mambo kujadili jadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho? Sema tu.
Sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
SADALA wapo wengi, wana kundi nyuma.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
yes.
Ah.
Jina SADALA.
Oh, jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha
Tafsiri.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
sio. Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumiki lugha sio.
Ali msanii Ali King, ulisafiri hapa katikati.